Watu wenye ulemavu wa kutokuona nchini wameiomba serikali kugharamia uchapishaji wa mwongozo mpya wa mikopo wa asilimia 10, kwani walemavu wengi ni wajasiriamali na wanatamani kukopa ili waweze kujikimu kimaisha.
Mgeni rasmi, watu wasioona ni miongoni mwa wajasiriamali wadogo wadogo nchini ambao wanajaribu kujikwamua katika lindi la umaskini ili kuboresha maisha yao na familia zao. Kutokana na hali hiyo, tunaiomba ofisi yako kugharamia uchapishaji wa mwongozo mpya wa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 ili kuwawezesha wasioona kujisomea wenyewe. Jumuiya ya Wasioona Tanzania, kwa mara nyingine tena tunapenda kukushukuru Meya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote katika ngazi mbalimbali kwa kuyajali maslahi ya wasioona na watu wenye ulemavu kwa jumla.
Ni maandishi haya ya Braille. Hakika nimeendelea kusema Braille imeendelea kujenga utu wa watu wasioona. Leo hii familia nyingi awali zilikuwa zikifikiria ni mkosi, ni mzigo, yani hakuna namna kwamba kapatikana huyo asiyeona ana nini. Lakini leo hii familia nyingi zimekuwa zinatutegemea. Ndugu zanguni, kutegemewa kwetu kote huku kunatokana na Louis Braille. Lakini kutegemewa kwetu huku ulikuwa ni mpango mahususi wa Mwenyezi Mungu ili kuonyesha nishani yake na nguvu zake. Kwa hakika Braille imekuwa ni mkombozi wa pekee. Leo hii Braille imetufanya tutembee kifua mbele.
Mimi niendelee kusema tu Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kutenga fedha zile za 10%, ambapo kati ya hizo 4% ni kwa wanawake, 4% ni kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Nadhani taratibu za mwongozo zimekamilika, hivi karibuni fedha zitakuja kuanza kutolewa. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza muendelee kujipanga vizuri, muitumie vizuri 2% hii, kwa kweli huwa haitumiki vizuri. Kwa hiyo mjitokeze vizuri muweze kuitumia hapo itakapokuwa imefunguliwa kwamba fedha ziendelee kutolewa ili kuendelea kuwajengea uchumi watu wenye ulemavu na hasa wasioona. Kulikuwa na ombi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI igharamie uchapishaji wa mwongozo huo mpya utakapotoka. Nimelichukua hili na kwa sababu liko kwenye idara yangu.
Naye Katibu Tawala Mkoa wa Singida Dr. Fatuma Mganga amesema amefurahishwa kwa maadhimisho hayo kufanyika kitaifa mkoa wa Singida.
Watu wasioona kwa kutuletea sherehe hii ya maadhimisho ya siku hii mkoani kwetu Singida. Umetuheshimisha mno, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenituma salamu kwamba nije niwape shukrani za dhati kwa kuja kuleta sherehe hii kwa mkoa wetu, na anawapenda sana, anafahamu mko mahali hapa.